Na mtazamaji, kwingineko ni kwamba wakazi wa kaunti ya Trans Nzoia wametakiwa kujihusisha na masuala ya uzalishaji vyakula na kuepuka kukaa bila kazi. Gavana wa kaunti ya Trans Nzoia George Natembeya anasema jitihada za kilimo zitabadili uchumi wa kaunti hiyo iwapo wakazi watatilia maanani bidii shambani. Collins Shitiabai na taarifa hiyo.
Ni katika hafla ya kuendeleza juhudi za kuwapa wakulima 130,000 mbegu za bure za mahindi. Na hapa gavana wa kaunti ya Trans Nzoia George Natembeya akionekana kukerwa na baadhi ya wakaazi wanaokaa bila kujihusisha katika masuala ya ujenzi wa taifa, haswa msimu huu wa upanzi.
Wazani kwenda kwa muda makarata yana kipekee hiyo. Yaani ndio hiyo mwana basi ndio. Si ndio? Saa hizi tuko na matatizo makubwa ambayo yanahitaji jamii kufanya kazi pamoja. Mama anapanda mahindi, wewe unaenda mbolea, si ndio? Alafu tunaangalia pamoja. Tunaangalia mahindi lazima tulee. Sio tu kuweka alafu unapotea ndio ngoja kwenda kuvuna, hapana. Hapana, ndugu yangu, hapana. Wacha tuweke akili mahali mtakana kukua.
Akiwarai wanasiasa pia kusitisha siasa za mapema, Natembeya anasema wengi wamesitisha majukumu yao maendeleo na kupiga debe ya siasa za mwaka 2027 chini ya miaka miwili baada ya kuchaguliwa.
Wakitaka kudebate na kwenda kupima, kuna wajumbe wengine amechaguliwa na wananchi, lakini kazi yake ni kusifu mtu tu. Kusifu, kuna sifu sifu tu mtu. Na watu wamepanga line wa kuchagua wewe kuwa kiongozi MP.
Wakazi wakitakiwa kutumia fursa hii ya kupata mbegu ya bure na pembejeo ya bei nafuu kujipatia mapato kupitia kilimo.
Nataka tuache pesa kwenye hii area kando na mbegu, na pia ni muombe kuwa aweze kuturuhusu mbolea tuweze kuchukulia hapa Nabiswa. Sawa sawa.
Hii mbolea ambayo tutapeana tunapeana kwa kilo 10 10. Ndio mtu asichukue mwingine aende nayo mbio. Tafadhali usiuze mbolea.
Sasa nyinyi vile mmekuwa namba moja kupewa mbegu, pia mtakuja kuona mavuno yenu yanakaa namna gani. Lazima mkuwe namba moja, si ndio?
Aidha, viongozi hawa wametumia fursa hii kuhakikishia wakulima wa kaunti hii kwamba mbolea bei nafuu ya serikali itafikishwa katika vituo mbalimbali mashinani ili kuepuka gharama ya usafiri hadi mjini Kitale ili kupata bidhaa hiyo muhimu. Machifu na manaibu wao sasa wakitakiwa kuandaa mikutano ya kuhamasisha wakulima umuhimu wa kujihusisha katika kilimo ili kujipatia mapato. Collins Shitiabai, Runinga ya Citizen, kaunti ya Trans Nzoia.